Nimekuja hapa mahususi kabisa kusema imefika wakati sasa tufanye jambo ambalo litafanya Nyamisangura yetu ipige hatua zaidi na zaidi. Ndugu zangu wana Nyamisangura, wakati naongea ningependa wagombea wasogee hapa mbele kidogo. Ndugu zangu wana Nyamisangura, katika kipindi hiki ambacho tumepata nafasi ya kuiongoza Nyamisangura na Tarime mjini, yapo mambo mengi ambayo yamefanyika na yamefanyika na nyinyi wenyewe mkishuhudia. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 9.5 kwa ajili ya kujenga soko la kisasa na la mfano katika mkoa wa Mara. Lakini haitoshi hiyo, rais wetu ameidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 134 ili watu wa Tarime wapate maji safi na salama, ili tuondokane na maji machafu ambayo tulikuwa tumepata. Ndugu zangu, si hayo tu, barabara kwa mfano katika kata ya Nyamisangura inapata kilomita nyingi za lami. Barabara nyingi katika mtaa huu na katika kata ya Nyamisangura zitapata lami, na hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kwa muda mwingi sana dampo la Starehe lilikuwa ni tatizo kubwa na sugu toka enzi zile, wakati yule diwani alikuwepo na wagombe, na wenye viti waliokuwa wanatoka na chama kile. Dampo hilo lilikuwa limeshindikana, lilikuwa ni tatizo kubwa katika mji wetu na katika kata ya Nyamisangura. Lakini leo tunapozungumza sasa, lile dampo limehama. Lakini pia kuna tatizo hapa la korongo la Starehe ambalo linapita hapa chini, hapa jirani. Tayari fedha imetengwa kwa ajili ya kujenga korongo hili. Rais wetu, hawa wenye viti wa mitaa ili waendelee kuwa Nyamisangura. Asanteni sana, Mungu awabariki wana Nyamisangura.
Hatutawatukana wala hatutawabeza, wao watutukane. Lakini mwisho nitawaambia mgombea wao yule, message ninayo hapa na kanipigia simu leo kwamba amelazimishwa, hakupenda kwenda kwenye nafasi hiyo, amelazimishwa. Sasa madhara ya kumlazimisha mtu yapo, lakini kubwa nataka niwaambie, huyu Mwita Meki kwanza anakubalika kwenye familia yake. Kiongozi bora ni yule ambaye ndani ya familia anakubalika. Na ukitaka kuamini hayo, hata mdogo wake, mdogo wangu Deo Meki ametoka Dar es Salaam kuja kumnadi kaka yake. Sio jambo dogo, ni jambo ambalo unaona kwamba huyu bwana kwenye familia anakubalika. Sasa Deo Meki njoo.
Atoshi. Anatosha, atoshi. Anatosha na chenchi inabaki, au sio? Kwanza niwaambie kina mama wenzangu, sisi wakina mama 100% waga tuko mstari wa mbele, si ndio? Na sisi wakina mama tukiamua kwenda na mtu tunaenda, si ndio? Hatupindi. Na sisi wakina mama tukisema sasa hivi tunakataa, tunakataa. Sasa inakuwaje leo hii tushindwe kwenda kutafuta kura za ushindi za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya Mwita Meki? Mwita Meki mimi alikuwa ni mwenyekiti mwenzangu, miaka 5 nimefanya naye, na mimi nikiwa mwenyekiti wa mtaa wa Bomani. Ninamfahamu sana, ni mtoto mwadilifu, ninamfahamu vibaya mno. Niwaombe kitu kimoja, Mwita hata akisimama hana namna ya kujielezea sana, kwa sababu mengi mmeyaona. Nyamisangura Mama Samia akafanya mambo Kubwa.